Sana. Alitoa mimba, abortion. Kai. For real. Mko sure? 7 months. Ati 7 months, but ni mtoto mkubwa. Guys, mko sure? But ako na watoto, so sidhani ni abortion. Thank you, Rahab. But she has kids. Eti mimba ya 7 months, hiyo itakuua. I think huyo ni mtoto angetolewa tu. Thank you, Rahab. Mabeshte wake wanasema alijaribu kutoa stranger kwa tumbo. Mko sure au mabeshte si jina wanamharibia? But watu wanasema she was sick. Everybody, kwa watu wanasema alikuwa mgonjwa. Kuna mwingine niliona alicomment she was on a wheelchair. Nikaona mwingine amecomment kai aki musi aki wacheni kudanganya aki. Alikuwa msick. Imagine watu wanasema alikuwa msick. Unless the family says. Family yake ikisema, then mnaweza amini. Sidhani, simtetei, but sidhani anaweza toa ball. 7 months angefanywa hata CS, si kutoa. Angepeleka mtoto hata angepelekwa nursery. Sidhani, ni watu tu wanatakai, but hiyo imenishtua, guys. Nikutumie video, Shanice nitumie. Shanice nitumie video. She's alive. For real. Mambo ziduna ni stress. But she was married. Mi niliona she was married and she was okay. Last year ndo alikuwa na stress. We. Aki may she rest in peace. She was married but sick. 'Cause nilikuwa naona watu wakimwambia quick recovery. Aki pole kwanza kwa familia. To the family, to the kids. My apologies, my condolences. Is this true? Me, I don't know. I don't know. Ni venye tu nimepata hizo story TikTok, so I don't even know. I don't know. Nani huyo Milly wa dog? But brother yake ameconfirm, bro yake ameconfirm. Kai. Hakuna mtu anajua kifo yake ilitokana na nini, but brother yake ameconfirm. Guy. Sasa shida nini akicha kai. Aki kumbe watu wana go through mambo mob huku nje na wasemi. Watu wako na stress na wasemi. People go through depression na hawaongei yake. Kama leo I won't mention, nilikuwa tu FYP ya mtu nikapata akilia. Yani unaona tu mtu uko like, nilikuwa tu FYP ya mtu, kama kuna watu walikuwa hiyo live. Unapata mtu analia anasema hata hana pesa ya food. Kai. I don't know her in person, but aki mtu akiwahi kama best yako akiwahi kutext akwambia hayuko poa, please take it serious. Nilikuwa ukamtumia 7K. Yes. Na huwezi msaidia, nilimtumia 7K. Aki unaona mtu akawahi kutext kama ni best.
Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. We, leo daku ni moto moto. Mimi nilisikia hii video lakini nikawa najiuliza Milly vile alikuwa anapenda kujiongelelea. Inawezaje kukua Milly amekuwa mgonjwa, ati amekuwa mgonjwa kila wakati kila wakati mpaka akakufa? Mi hiyo swali nimekuwa nayo najiuliza. Na vile yeye mwenyewe Angerekodi video kama ako hosi hiyo siku, kama amelazwa, kama ni siku mbili, lakini alifika tu akakufa. So yeye alikuwa anatoa mimba ya miezi 7. Mimba ni ya miezi 7 alikuwa anatoa. So mimi najiuliza hivi, unatoa mimba ya kazi gani na umezaa na uko na watoto? Sasa wale mnashinda mkilaumu familia, mkilaumu mimi. Hata huyu familia, huyu mwanamke alikuwa anasema sijui alikuwa, ndio unaona hata hii mambo inadhihirisha kabisa hii familia iko karibu na Milly. Unaona huyu mwenye alikuwa anasema huyu amengojeka kidney failure, kidney yake imefail, amengojeka. So kumbe huyu mwanamke hata ni kama alipigiwa tu simu, dada yako ameaga na basi, na yeye akaenda. So NTV imeenda ikafanya uchunguzi ijue kiini cha Milly kukufa, ndio wakitangaza wajue wanatangaza nini. Oh my God. Pole guys, kuchoka. Jana unajua ilikuwa Idi, siku mbili ni Idi guys. Unachoka, unachoka, unaamka umechoka, unalala umechoka. Mwanzo pole sana kandama yote mwenye amefanya hii kazi. Ni ngumu, poleni sana makadama wote mwenye mnafanya hii kazi, si rahisi, si rahisi. So wacha tuende kwa Milly. Milly alikuwa anatoa mimba. Na kusema kweli, kama Milly angejua atakufa. Hii si ile kifo Milly alitabiri. Wale mnashinda mkilaumu familia, sijui familia hatutawachangia, sijui wakati alikuwa na shida hamkumsaidia. Kila familia iko na kasoro yake, na kila familia iko na mtu mwenye hawaelewani. Huwezi niambia tu nyinyi katika, kama nyinyi katika familia yenu mko wazima. Watu wengi huwa hawaelewani, ni vile watu hawaleti kwa mitandao, lakini kila mtu akaanza kusema mambo ya dadake na ndugu yake na familia yake, kila mtu atafunga mdomo wa kwake, kila mtu atafunga. Kila familia iko na mambo yake, kila familia kuna vile familia mingi hazielewani. Hiyo ni kitu yenye iko. So hamwezi laumu hii familia, sijui mtu anaongea. Hata mimi naweza kuongea kwa dada yangu nikasema dada yangu hata usiweke nyanga kwa matanga yangu sijui nini, lakini ile utabiri Milly alitabiri watu wasikanyange kwa matanga yake haikuwa hii. Hii imekuja ghafla. Hii ni kitu kama alipelekwa OC alikuwa ajijui. Ina maana yeye alitoa mimba alafu alibreathe sana. Kitambo aletwa OC alikuwa asha hata ajitambui. Aliletwa OC kama ajitambui. So sometimes tusilaumu familia sana. Unaketi, nilisikia Peter Kioi anawapigia kelele. Guys, hii si wakati wa kupigia familia kelele. Hii ni wakati wa kusaidia. Kumbuka hawa watoto tunaongelelea si watoto wenye wako na baba, watoto hawana baba, watoto hawana mama, watoto hawana makao, watoto hawana nyumba. Milly alisema ako na nyumba, lakini niwaambia kuna video nimerekodi nikasema utajiri wako kaa nao wewe mwenyewe. Juu kuna sometimes watu wanaweza kosa kukuchangia ama kukusaidia kwa sababu ulisema uko na pesa, uko na nyumba, kumbe hata una chochote, vitu zote ni za kukondisha. Hata pengine zile vitu ziko kwa hiyo nyumba ndani ni vitu zenye umechukua mlipa mdogo mdogo. Watu wanadhani umejaza vitu kwa nyumba zote, uko na kila kitu, lakini una kitu. Ni kila kitu ni kitu cha kukopa kukopa, za lipa mdogo mdogo. Yeye alikuwa anajigamba kwa sababu alikuwa anaonesha familia yake, pia mimi bila nyinyi pia mimi naweza kuishi. Lakini Milly alikuwa hana chochote. Zile vitu mnaona kwa nyumba ni hizo tu, na pengine hata za mkopo, huwezi jua kitambo azikwe tutakuwa tumeona mambo mengi. Na ile kifo alitabiri hata nikikufa, si hii kifo, hii imekuja ghafla. Hii ni uviaji wa mimba, yani alikuwa anatoa mimba. Na mimba ikaleta shida. Ikakosa kutoka vizuri juu miezi 6 miezi 7 ni mtoto. Ni mtoto kabisa, na kuanga hata mtoto ameumbwa. Unajua huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Miezi 6 miezi 7 ni mtoto ameumbika vizuri. So tuache sana kushinda tukilaumu familia zaidi. Ndio familia, kila mtu kwa hii dunia ako na shida yake ya familia. Wache hiyo yenye Milly alitoka nje akaongea. Kuna mtu sahi hawaongei na dadake, kuna mtu hawaongei na mama yake, kuna mtu haongei vitu vingi. Tena wale watu hukuja Gulf wengi hawaongeangi hata na masista hata na mabrothers kwa sababu ya issue ya pesa. So tuache kushinda tukilaumu. Kama ni kuchanga tuchange. Tulichangia Chira, tulichangia Chira hapa. Huyo Baba T akaenda akaanza hiyo siku tatu akachange vitu za nyumba. Akasema hizo vitu za nyumba zote naomba mwenye anataka kuzinunua nunue na nunua mpya. Alikuwa ananunua mpya na pesa gani ya Chira? Mama nyenyake Chira akaanza kuweka wanaume. Huyu akitoka anaweka huyu, akaanza kuweka vijana vijana. Wakukula hiyo pesa ilikuwa ya wana TikTok. So hao watoto kama wanachangiwa na mama yao yuko, mi sioni ubaya. Hata kama familia itaingililia ndani, wacha ingililie. Kama Mungu alisema watu wa familia watafaidika kuhusu Milly wakati Milly atakuwa amekufa, wacha wafaidike. Lakini Mungu aliye haya anajua. Juu kijana anajaribu kujitetea. Mimi nimefungua account iko, tufanye aje? So guys, mi sina mambo mengi, lakini mambo ya familia huwezi kuingililia. So Milly amekufa na mimba. Can you imagine unatoa mimba na uko na watoto? Eri kuzaa. Ndio maana huyu mwanaume mwenye alikuwa naye alisema ataondokea hiyo kitu, atakuwa ako naye. Lakini yeye hakuwa ameoa rasmi, hakuwa na huyo mwanamke rasmi, hakuwa ameenda kwao. Hiyo ilikuwa kama Wednesday. Oh my God. Mungu asaidie wanawake. Mungu asaidie wanawake. Juu wanawake wengi, enyewe si kila mwanamke anahitaji ndoa. Kuna yule anahitaji mtu wa kukaa tu, lakini si ndoa. Lakini kuna umri inafikanga na watoto. Tunaona hapana, hii haifai, inafaa haifai hivi. So yeye alitoa mimba na mimba ndio hiyo imempeleka. Na nimerudia ile kifo alitabiri, si hii imekuja, hii imekuja ghafla. Kwa hivyo kuna ile kifo alitabiri baada ya miaka kadhaa, lakini hii imekuja ghafla, si ile yenye alikuwa anaongea familia. Juu kuna video nimeona amefanya na sister yake, huyo pia ni familia yake. Hata kama familia yote ni mbaya, huwezi niambia baba, mama, mtoto, kila mtu ni mbaya. Wewe usishindange ukisema kila mtu ni mbaya. Kuna vitu vingine viko ndani ya familia we mwenyewe huwezi kuzijua. Kuna vitu zingine zinahitaji ukimya na zinahitaji kuchunguzwa zaidi. Sio kila mtu unaona haelewani na mtu. Kwa nini wewe uko familia yote hiyo hakuna mtu mwenye unaelewana na yeye? Kuna shida mahali, either upande wa Milly, either upande wa familia wote kuna shida. So huwezi judge tena. Sasa una judge mkufi, huwezi judge mkufi sahi ajuko. Huwezi judge. Hii ni kitu imestua mpaka watoto wake. Unajua hata watoto wake wameshangaa. Mimi niliona watoto wanaongeleshwa hapo, mtoto hata ni kama amechanganyikiwa, akili haifanyi kazi. So tuwapatie hao watoto tuwapatie peace, wazike mama yao. Tujue Brian ni mwanaume. Huyu msichana hata kama ataenda Germany, lakini Brian ni mwanaume, atajua ku hustle. Kuna watoto wengi wameachwa baba mama hawana, na wana hustle, wanapata pesa. So guys, mi sina mengi, continue to subscribe, like, comment, share na wapenda. Bye bye guys.